Mheshimiwa Waziri, jambo ni moja katika namna tofauti. Jambo letu ni ardhi. Katika namna zipi? Namna ya kwanza, haya makazi ambayo unayaona, ukiacha hizi nyumba za mwekezaji, hizo nyumba zaidi ya 300 unazoambiwa za wananchi hawa, kiutaratibu na kisheria mpaka sasa ziko ndani ya eneo la ardhi ya shamba la mkonge la Kwashemshi. Kwa lugha rahisi ni kwamba wananchi wetu wamejenga na wanaishi ndani ya shamba. Mwenye hati ni mwekezaji wa shamba la mkonge. Changamoto yake ni nini? Mwaka 2015 mwekezaji aliamua kutaka kuwatoa wananchi hawa ndani ya eneo hili, akapeleka kesi mahakamani, akashinda, na mahakama ikatoa amri wananchi hawa waondolewe kwenye maeneo haya. Na mwekezaji alianza harakati za kutaka kubomoa nyumba za wananchi wetu. Tuliingilia kati viongozi, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge na ofisi ya chama. Tukakaa na mazungumzo na mwekezaji, ile hali ikatulia tulia. Lakini hali hiyo imetulia, lakini mpaka leo hatujui hatima ya wananchi hawa. Wataendelea kuvumiliwa mpaka lini? Ikitokea mwekezaji huyo ameondoka au kabadilisha umiliki, anayekuja itakuwaje? Anaweza kaja mwingine ambaye hatakubali kuendelea kuvumilia, atawafukuza na kuondoa wananchi hao, wataendelea kuteseka. Lakini hata sasa wanapoishi wamewekewa utaratibu. Ameimba mama yule kwenye shairi ile, sio uongo. Utaratibu uliopo hapa, na kama naogopa wananchi wa Kwashemshi mtasema, mzee, choo kikianguka au ukuta ukibomoka, kukarabati mpaka kibali cha kampuni. Jamani, uongo kweli? Mheshimiwa Waziri, kwenye nchi hii inayoongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tena yenye rais mama anayewapenda sana wananchi wake na watu wake, Dr. Samia Suluhu Hassan, maisha hayo hatuwezi kuyafurahia na hatuwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hiyo. Tumehangaika na wewe, tumefanya vikao vingi na wewe na mwekezaji, lakini mwenye kauli ya mwisho juu ya jambo hili ulibaki wewe, tulikuachia wewe. Tuna matumaini utatuambia jambo leo.
Leo hii choo kikibomoka, nenda kakijenge. Usisubiri kibali cha estate. Leo hii ukuta wako ukidondoka, ujenge ukuta wako. Nasema haya kwa sababu kamishina na timu yake, kamishina wa ardhi, walifanya tathmini. Eneo ambalo kuna makazi ndani ya hati ya estate ni heka 70 ambalo wananchi mmejenga makazi yenu. Makazi yenu yamechanganyika na makambi ya estate. Kwanza, kabla sijaendelea, tukumbushane jambo. Wawekezaji ni muhimu kwa taifa letu. Uwekezaji ni muhimu na lazima ulindwe. Haya mashamba yako enzi na enzi. Ni lazima na nyinyi wana Kwashemshi mshiriki katika ulinzi wa maeneo hayo. Kama nilivyosema, tathmini iliyofanyika ni eka ngapi zilizoingiliwa na makazi? Nimesema eka ngapi? Zibaki hizo hizo 70, zisije akajitokeza mwingine Korogwe mjini akaja naye akazidi kufanyaje? Kusogea na kujenga. Tunaelewana wana Kwashemshi? Tunaelewana? Kwa nini nasema hivyo? Kuanzia leo tutakata eka 100 kutoka kwenye shamba la estate. Baada ya makubaliano, njooni bwana, njooni watu waungwana kabisa nyinyi. Baada ya kikao chetu cha Dodoma, baada ya kikao chetu cha Dodoma na hawa mabwana ambao ndio wawakilishi wa estate hii na ni viongozi, tumekubaliana eka 100 inakatwa kutoka kwenye hati ile, na kazi hiyo itaanzwa mara moja na kamishna na timu yake.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Jamani, makofi kwao tafadhali. Lakini katika ukataji huo wa eka hizo 100, eka 70 zilizoingiliwa na makazi Kila mmoja atatambuliwa, atapimiwa na atarasimishiwa eneo lake. Kila mmoja atapewa umiliki wa ardhi ile ambayo amejenga, itakuwa ni mali yake yeye na familia yake na vizazi vyake. Tunaelewana? Heka 30 tunamkabidhi mkurugenzi wa halmashauri azifanyie matumizi bora ya ardhi. Atakaa na diwani, mwenyekiti wa kijiji, viongozi wote, mbunge na kadhalika, watakaa kujua hizi 30 watazipangia matumizi vipi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kilio chenu cha muda mrefu cha kuishi bila uhakika, kujua huenda hukumu inakuja kutekelezwa kesho, sasa kimekwisha. Leo laleni usingizi. Hiyo ndiyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali sikivu. Lakini vile vile ni waombe wana Kwashemshi, mlinde eneo hilo. Akijitokeza mwingine kuzidi kwenye heka 70, mimi mwenyewe nitatoka Dodoma kuja kumvunjia, kwa sababu anatuzushia mgogoro ambao tumeutatua leo. Kwa hiyo nyinyi muwe walinzi wa hilo eneo ambalo sasa ni mali yenu, wale ambao mmejenga. Tunaelewana jamani? Kwashemshi oye! Kwashemshi oye! Nyinyi muwe walinzi. Akijitokeza hata mmoja kuanza kujenga, kufyeka, kwa sababu tutashindwa kumrasimishia. Nyinyi si mnarasimishiwa na hati mtapewa. Tena hati zenyewe kamishna si za wizara, mtapewa hati zile kubwa za wizara, wote mtamiliki maeneo yenu. Sasa akijitokeza mwingine, maana yake tena anatafuta chokochoko na estate, anatafuta ugomvi ambao tumeshautatua wa miaka mingi. Huyo estate ikichukua maamuzi ya kumvunjia, wala asije kulalamika. Tunaelewana wana Kwashemshi? Tunaelewana vizuri? Yaani asije kulalamika kabisa, kwa sababu estate itakuwa inalinda mali yao.